Naam, huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango, nikukaribishe we nami hadi tamati. Kikosi cha Kagera Sugar wanasupa Nkurukumbi kimeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union muda mchache uliopita kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Alama zote tatu kwa Kagera Sugar zimewaongezea kasi wakati huu ambapo ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara ikiwa inaelekea ukingoni. Mwandishi wetu Crispin Malangu Hauli yupo uwanjani hapo na anazungumza na makocha wa timu zote mbili.
Wageni wao wana Mangush, wagosi wa Kaya Coastal Union, na hii unaweza kuita dakika za usiku ndio tunaona Kagera Sugar wanaokota alama zote tatu. Haikuwa kazi ndogo, mechi ngumu, mbinu zimetumika, ufundi. Na mara hii tusikie kwa upande wa wenyeji Juma Kaseja, kwanza hongera kwa mchezo.
Tunashukuru tumepata matokeo katika mechi ambayo ilikuwa ni muhimu. Niwapongeze wachezaji wamepambana kufa na kupona, wameweza kupata matokeo. Mimi nasema pongezi kwao, wao ndio wamewajibika uwanjani na tumeweza kupata matokeo.
Ushindi huu wa pili mfululizo katika ligi kuu na aina hii ya matokeo ya 2-1 ina maana gani kwako kuelekea katika kelele hizi za kuinusuru timu unazosikia kwa mashabiki?
Mimi nadhani toka mwanzo nimesema hakuna jambo lolote ambalo nitakuja kubadilisha. Ni kuendelea kuwasisitiza wachezaji kupunguza baadhi ya makosa na kufanya yale mazuri ambayo tunayafanya kila mechi, kuhakikisha kila mechi tunashinda. Kwa hiyo pongezi kubwa mimi niwape wachezaji, wamekwenda kupambana kiume na tumeweza kupata matokeo. Na kila mechi inakuwa na plani yake. The way tulivyo plan ndio tulivyokuja kucheza. Lakini tunamshukuru Mungu, game ilikuwa tight, game ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru tumepata matokeo.
Kituo kinachofuata mnakwenda ugenini Sokoine dhidi ya timu ambayo iko katika hali mbaya katika ligi, Tanzania Prisons. Ni mechi yako ya kwanza ugenini ukicheza ligi kuu mara baada ya kucheza michezo miwili mfululizo. Nini ambacho unakitazama na ushindi huu mfululizo una maana gani kuelekea mechi hiyo?
Tutaangalia the way Prison wanavyocheza, tutatengeneza plani yetu ya kwenda kucheza mechi. Mimi naamini itakuwa ni mechi ngumu na ushindani kwa sababu ukilinganisha ni watu ambao tunafuatana, lakini yote kwa yote tutaenda kupambana, tuangalie. Lengo ni kupata pointi 3 kwa kila mchezo.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, kocha Juma Kaseja akizungumza namna hiyo kuhusiana na kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90 ambako hakika ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Na wakati huu tupate fursa sasa ya kusikia machache kutoka kwa kocha Juma Mwambusi. Mwalimu, kwanza pole kwa matokeo, lakini kubwa nini ambacho kwako binafsi dakika za mwisho ukaona akijaenda sawa sawa kiufundi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, na tuna masikitiko kwa sababu tumepoteza mchezo. Imekuwa ni matokeo ya kikatili sana kwangu mimi na timu yangu, kwa sababu tumetoka nyuma, tumeweza kupush mpaka tukaweza kukomboa goli, na tunaona dakika za nyongeza mistake ambayo imefanyika ni kona ambayo kwa kweli kuwalaumu sana wachezaji nashindwa, lakini vile vile tulikuwa tunatakiwa tuwe waangalifu sana, tuwe makini kwenye dakika za kama hizo ambazo tulikuwa tunawa insist kabisa. Sasa hatutaki kucheza katika uwanja wetu, tucheze nusu ya mpinzani wetu, lakini makosa yametokea, imetoka kona na wameweza kuitumia. Ni masikitiko kushindwa. Niwapongeze wachezaji wangu, walijitahidi kujituma, wamejaribu kupush na tungeweza kupata goli la pili kama tungewa makini, lakini sisi wenzetu wameenda kupata goli la pili kwenye dakika ambazo kwa kweli zinaleta machungu sana. Nasikitika kwa sababu matokeo mabaya kwetu na hatukutarajia hivi, kwa sababu nilijua baada ya kupush, baada ya mabadiliko tuliyofanya tungeweza kuweza kuongoza hii ligi, lakini ni mechi, lakini vinginevyo tuwashukuru na niwapongeze wapinzani wetu kwamba wanatapatapa kupona kushuka daraja. Kwa hiyo kwa haya matokeo naona anaweza kuwasaidia, lakini sisi bado tuko katika hali ngumu.
Ukitazama matokeo haya, lakini bado mna kazi ngumu na kuelekea mzunguko wa 25, pengine kitu gani ambacho unakipanga sasa kuwaweka sawa wachezaji wako? Mechi inayokuja ni ngumu mno na mabingwa watetezi.
Sisi kama nilivyosema mwanzo, tunaheshimu timu zote na kuna mchezo wote tunaweza tukaukabili bila matatizo yote. Ni kujipanga tu kwa sababu mpira umekwisha. Naenda kwa wachezaji wangu kuambia haya matokeo tusiyafikirie tena. Sasa tuna kazi kubwa mbele, safari ndefu kwanza mpaka tufike Dar es Salaam, na tunaenda kucheza mechi kama unavyosema na watu wanaoongoza ligi. Kwa hiyo ni kiasi gani tunajipanga, basi ni hayo sisi tutakayoshauriana na benchi langu. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tujipange vizuri kuhakikisha hatudondoshi point hata kama tunacheza ugenini.
Shukrani sana, kila la heri mwalimu.
Naam, kocha Juma Mwambusi huyo akizungumza ya kwake ya kiufundi, na dakika 90 kama mlivyoshuhudia na walimu wamezungumza ya kwao ya kiufundi, lakini wakati huu ni kwenda kumtambua yule ambaye jopo la makocha wamempendekeza ama wamemteua kuwa mchezaji bora wa mechi ni Mohamed Musa kutoka upande wa washindi wa mechi ya leo Wanankurukumbi Kagera Sugar, na wawakilishi wa NBC ndio wanawakabidhi hapa, wanakabidhi tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mchezo wa hii leo kwa kile ambacho amekifanya ndani ya dakika 90 za mchezo huu wa leo. Na kutoka hapa katika dimba hili la Kaitaba, mimi sina la ziada. Sasa narejesha kijiti kwenye studio kwa ajili ya kuendelea na matangazo ya Mshike Mshike viwanjani.
Naam, nikushukuru sana Crispin Hauli, mkombozi wa ng'ambo. Na sasa naungana na Ramadhani Mbwaduke ili tuweze kutazama kile ambacho kimetoka kutokea muda mchache uliopita.
Yeah.
Karibu sana Ramadhani Mbwaduke.
Asante sana baba.
Kile ambacho anakutana nacho Juma Kaseja, michezo takriban kama minne mpaka sasa anapata ushindi, ndio kwamba ligi inamkaribisha vema au kila anachogusa kinageuka dhahabu?
Yeah. Yote unaweza ukayasema hivi kwa sababu ya matokeo anayoyapata, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo anaweza kuhamasisha wachezaji wake, kuwafanya wawe pamoja, lakini wale ambao walikuwa pengine hawapati sana nafasi ya kucheza sasa anawapa nafasi ya kucheza, wamekuwa kitu kimoja wakicheza kutekeleza mpango kazi wa timu. Leo hii kwa mfano wameshinda 2-1, lakini kimsingi kwa yule ambaye alishuhudia mechi kwa dakika 90 walistahili pengine kupata zaidi ya bao hilo. Kuna bao walifunga zuri, bahati mbaya tu kwa
Na tunaona hapa kile ambacho kimetokea kwa Ramadhani Chalamanda. Tunakumbuka hata katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora katika kombe la shirikisho la CRDB Bank alionekana kufanya vizuri kweli kweli, kaibeba timu, lakini leo yawezekana wasingepata hiki walichokipata, basi angekuwa anazungumzwa kwa mengine.
la shirikisho na angejisikia vibaya sana. Ndio maana kati ya watu walioshangilia sana bao la ushindi alofunga Mohamed ni pamoja na yeye, kwa sababu mpira ule ambao umepigwa na ulikuwa umepigwa na Kikoti ulionekana kabisa ni mpira mwepesi kwake kudaka, na kwa uwezo wake Chalamanda, yeye ni miongoni mwa makipa ambao mpaka sasa waonyesha kiwango kizuri katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2024-25. Lakini mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ni kosa amefanya, hata mwenyewe anajua ni kosa, kila mmoja uwanjani anajua ni kosa. Lakini katika mpira wa miguu ilivyo, likitokea kosa mnafanyaje? Mnasonga mbele, yale yamepita. Ni kwa sababu hiyo ndio maana wamekuja kurudisha.
Katika mchezo wa mkondo wa kwanza Coastal Union na Mangush walishinda bao 1-0. Leo Kagera Sugar ameweza kulipa kile kisasi, lakini kibarua kilichopo tumemwona kocha Mwambusi alivyozungumza kwa hisia, wanakuja Dar es Salaam kukipiga dhidi ya wananchi Yanga, lakini kwa upande wa Kagera Sugar wao wanasafiri kwenda kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons ambao wako dhaifu hali. Bila shaka wote wana vibarua vigumu mbele yao.
Sana, kwa sababu Kagera Sugar wanakwenda kucheza na Tanzania Prisons ambao hali yao ni mbaya. Tanzania Prisons ni ya pili kutoka mkiani. Wao Kagera Sugar ni ya tatu kutoka mkiani. Yaani Ken Gold, Tanzania Prisons, Kagera Sugar. Sasa wanakwenda kucheza na timu ya pili kutoka mkiani. Lazima hiyo mechi inakuwa sio ya kitoto, ni fainali. Lakini pia Coastal Union wanakwenda kucheza na timu ambayo inafukuzia ubingwa wa 4 mfululizo.
Kwa hiyo mmoja anashindana na anayetafuta ubingwa kutetea, mwingine dhidi ambaye anataka kujinusuru kutoka kwenye balaa la kushuka daraja.
Yes. Kabisa, kabisa. Na kazi ya ziada alionayo kocha Mwambusi na kikosi chake wakati wakienda kucheza dhidi ya Yanga ni kuimarisha eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu mechi 6 mfululizo leo ndo amefunga bao moja ambalo limetokana na makosa ya golikipa Chalamanda. Yaani mechi 5 zilizopita hawajafunga bao lolote, lakini leo hii wamefunga bao moja katika mechi 6. Sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga ambayo ukuta wake ndio ukuta bora mpaka sasa namba 2. Simba watani zao wa jadi wameruhusu mabao 8, Yanga wameruhusu mabao 9. Kwa hiyo lazima wafanye kazi ya ziada. Wale kina Amara Bagayoko, wakina Maabad, kina Bakari Msimu, kina Kikoti, lazima kwenye mechi hiyo dhidi ya Yanga, miongoni mwa mambo ya kufanya kujiimarisha katika eneo la kuzuia, kwa sababu Yanga ndio timu imefunga mabao mengi zaidi na mabao 61, inafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde takriban 56, lakini wanakwenda kukabiliana na Yanga ambayo ina ukuta imara zaidi. Kwa hiyo lazima wawe bora kwenye kushambulia, lazima wawe bora kwenye kuzuia, wapate matokeo bora, kwa sababu kwenye msimamo wako nafasi ya 10, lakini wana pointi 25. Wa chini huku kuna pointi 24, 24 mpaka kwenye play-off ambao ni Kagera Sugar wana pointi 22. Wakishinda mchezo mmoja tu tayari wameshafikia Coastal Union. Kwa hiyo wao wanaweza
Kuna Ken Gold naye kwa kishinda anafika 19.
yes. Kwa hiyo umbali kutoka wao pointi zao 25 na waliopo chini ni karibu mno. Kwa hiyo wao kila mechi kwao ni fainali, ikiwemo hii dhidi ya Yanga.
Nikushukuru sana kwa sasa Ramadhani Mbwaduke.
Shukrani jazila.
Tutaungana pasi na shaka hapo baadaye.
Sijali.
Kwa faida yako Na watazamaji wako.
Na watazamaji wako.
Naam, tukiendelea kutazama mengine hapa katika mshike mshike, matajiri wa jiji Azam FC wameibuka na ushindi wa Alna kuchukua alama zote tatu kufuatia kuwafunga wenyeji wao Ken Gold mabao 2-0 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Magoli ya Azam FC yamefungwa na Jibril Sila na Nasor Saadun na kuwasaidia wanalambalamba kufikisha alama 51 licha ya kuendelea kusalia kwenye nafasi ya tatu ya msimamo nyuma ya Simba Sports Club wenye alama 57 na vinara Young Africans wenye alama 61. Wakati kipigo hicho kwa Ken Gold kinazidi kuwadidimiza mkiani mwa msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 16 huku wakiwa wamesalia na michezo 6 tu kabla ya kumalizika kwa ligi kuu ya NBC msimu wa 2024-25. Rashid Tause wa Azam FC na Omar Kapilima, kocha msaidizi wa Ken Gold FC, wamezungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo.
Okay, you see him in the first of they are aggressive, but I tell the players to be smart, like I said before, to not lose the duel, but not go with them in front. But you must to win the duels. Oh, of course, the players be smart. And the first of the game, and the 15 minutes, we don't be good, very good, because they make pressure for us. Huh? But after 30 minutes we play good and we score and we can score more. But it's enough, alhamdulillah.
Tuliweza kutengeneza nafasi first half karibu nafasi tatu tuweze kutumia. Azam experience player wameamua matokeo kwa leo.
Umeanza na wachezaji wawili ambao ni muhimu nje, Zawadi Mauya akianza na Suleiman Bwenzi nje, lakini na magoli yote mawili yamefungwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walivyoingia wenyewe mchezo kwa umetulia na mkuruhusu goli. Kuna shida yoyote ambayo ilisababisha wenyewe kutokuwepo nje ikawa sababu ya nyewe kupoteza mchezo huu?
Bwenzi alikuwa na matatizo, ametoka kufungua pio pio, kwa hiyo amefungua kama siku mbili tatu, unaona amekuja na aingia second half na nini vile vile kuna program zake za masuala yake ya nini kwa kule Singida amechelewa kuingia kambini. Kwa hivyo ndio umeona tumeingia kipindi cha pili na umeona mchezo ulivyokuwa kipindi cha pili tukaweza kuruhusu goli. Tunatakiwa tucheze kila mechi kama finali. Kama tunaweza kushinda michezo yote sita basi tunaweza tukabaki daraja. Kwa hivyo tunaweza kujipanga kwenye mchezo unaokuja zile Dodoma Jiji tuweze kupata matokeo kwa sababu mpira hii mechi ishaisha. Kwa hivyo tunafikia mechi zilizobaki tuweze kufanya vizuri, tuweze kubakisha timu daraja.
Maafande wa JKT Tanzania wamelazimishwa sare ya kufungana mabao 2-2 na Dodoma Jiji katika uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Edward Songo alianza kuitanguliza JKT Tanzania dakika ya 25 kwa mkwaju wa penalty kabla ya Mwana Kibuka kuweza kuweka mzani sawa, na baadaye Songo tena aliwarejesha wenyeji katika uongozi. Dakika za jioni kabla ya mtanange kumalizika, Dodoma Jiji wakasawazisha tena kupitia kwa Paul Peter. Baadhi ya wachezaji wa timu zote mbili wamezungumza baada ya kukamilika kwa mchezo huo.
Tulipata nafasi hatukuweza kuzitumia kwa sababu tulikuwa na pressure matokeo. Kwa mfano uwanja wetu wa nyumbani hatutaka kupoteza mechi hata moja. Kwa hiyo tulivyokuwa tumepata, tutaka tupata goli mbili, tupate la tatu ili mechi tuimalize kabisa. Lakini haikuwa riski, haikuwa meli ya ushindi kwa leo. Tumepata nafasi tumezipoteza. Inshallah Mwenyezi Mungu katika mechi ijayo tunaweza tukapata nafasi.
Kusema kweli tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tumecheza mechi tumepata matokeo ya sare 2-2. Lakini tunashukuru Mungu ndo ambacho hichi alichotujalia, kwa sababu tumetrain vizuri mazoezi, tulichokitrain mazoezi ndo tumekuja tumekionyesha kwenye mechi, ila haikuwa riski, haikuwa bahati yetu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Ulikuwa mchezo mgumu kusema kweli, kwa sababu tulikuwa tunatokea si nyuma muda wote wanatufunga tunasawazisha. Na ukizingatia hali ya hewa Dar es Salaam joto, si tumekuja hapa tumetrain siku moja tu. Hii mechi inatuboost kwa kiasi fulani kwa sababu tumepata point moja away. Ni kitu kikubwa sana kwetu. Ukizingatia tunarudi nyumbani mechi mbili. Kwa hiyo imetuboost, imetuongezea morali kwenda kupambana mechi mbili za nyumbani. Na imani tutapata ushindi na tutasogea juu zaidi.
Mchezo ulikuwa mgumu kama mlivyoona. Kwanza kinachotusumbua ni hali ya hewa, lakini pia tumejitahidi, tumeweza kumaintain na kupata point moja. Kwa hiyo tunashukuru sana, japo mchezo mmeuona jinsi ulivyokuwepo ulikuwa mgumu. JKT walikuwa na kila sababu ya kushinda, lakini haya ndio matokeo ya mpira. Na sisi tumejitahidi kufanya vile ambavyo makocha wetu wanatuelekeza, hatimaye tumepata point moja.
Ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Kukaribisha tena katika Mshike Mshike. Mechi za robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank zitachezwa kati ya Aprili 10 hadi Aprili 14 mwaka huu. Mapema hii leo draw ya hatua ya robo fainali na nusu fainali imefanyika katika studio za Azam TV zilizopo Tabata TOT hapa Dar es Salaam. Naungana muda huu na mchambuzi wetu Ramadhani Mbwaduke kutazama nani amepangwa na nani ama nani anakutana na nani. Karibu tena Ramadhani Mbwaduke.
Shukran.
Kwa faida yangu na mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, kwa namna ulivyoitazama ni draw ya aina gani?
Yeah. Ni draw ambayo ni ya kuleta mechi nzuri za kuvutia. Bila shaka mtozi atatuwekea hapa, utaona jinsi wapinzani wanaokutana, yani timu hizi zinapokutana katika hatua hii iliyobakiwa na timu 8 zilizoonyesha kiwango bora kwenye michuano hii. Kwa namna yoyote ile tutaburudika, tutafurahi kwa sababu wanaokutana wako kwenye kiwango bora. Ukiangalia vizuri, kwa mfano Yanga wanacheza na Stand United, ni timu ambayo imeonyesha kiwango kizuri, ndio maana imefikia hatua hii. Lakini JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji, hawa wote wapo katika ligi kuu Tanzania bara. Umeshaona Pamba ina wachezaji wenye kiwango cha juu. Wakati wa dirisha dogo alimleta kwa mfano Tegis Momanyi, amekuwa kwenye kiwango bora. Lakini JKT Tanzania ni timu ambayo ina wachezaji wenye wasifu mkubwa, wote tunafahamu vizuri, kina Kichuya, kina Ndemla, kina John Bocco. Haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, na zote ni za ligi kuu. Mnyama Simba na Mbeya City. Mbeya City safari yake inaonekana imefanya vizuri, imeondoa mpaka timu za ligi kuu, imeondoa Tanzania Prisons, imeondoa Azam.
Matajiri wa jiji Azam FC.
Yes, na mwisho wa siku wapo katika hatua hii, wanaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wanajua watani zao wa jadi Yanga misimu mitatu mfululizo wametoa ubingwa huu. Wao katika mipango yao msimu huu kwa vyovyote vile hawawezi kukubali kuliachia kirahisi kombe la michuano hii. Kwa sababu hiyo, hii nayo ni mechi nyingine nzuri, kwa sababu tunaona Kagera Sugar hivi karibuni baada ya benchi la ufundi kufanyia mabadiliko, kuwepo kwa Juma Kaseja, tumeona anaendelea kufanya vizuri.
Singida Black Stars wenyewe atakuwa dhidi ya Kagera Sugar.
Sasa wanakutana na Singida Black Stars iliyokuwa katika form kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni ya 4, ina wachezaji wenye kiwango bora kina Jonathan Sowah. Kwa hiyo utaona hizi mechi zote hizi si za kukosa.
Mbwaduke, kwenye timu hizi 8 6 ni kutoka katika ligi kuu ya NBC, lakini tunaona pia kuna timu kutoka katika Championship.
Yeah.
Tunaona hapa Stand United wako hapo, lakini Mbeya City. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mashindano haya yalivyoendelea kuwa na surprise package.
Kabisa. Nani? Kwa sababu timu zinajipanga. Umeona safari kwa mfano ya Mbeya City, hawajabahatisha, wamekutana na timu mbili strong za ligi kuu, zote wameziondosha ikiwamo Azam. Unaona? Kwa hiyo sio timu nyepesi, kwa sababu zimejipanga kwa ajili ya michuano hii, zinawekeza nguvu. Alafu nyingine kwa mfano Mbeya City ina wachezaji kadhaa ambao walishacheza katika ligi kuu Tanzania bara. Unaiona ipo kwenye championship, lakini nao wachezaji wenye kiwango bora.
Licha kwamba Mashujaa pia wamewanyang'anya kocha wao, lakini wanaendelea kufanya vizuri,
Yes, na wao wapo na Salum Mayanga ambaye ni kocha wa zamani wa Mtibwa Sugar, kocha wa zamani wa Tanzania Prisons,
ambaye ndo amewakimbia sasa na kuelekea kwa upande wa Mashujaa.
wa Mashujaa.
Naam, tutazame pia katika upande wa nusu fainali hali itakuwa vipi mpaka sasa kuelekea katika mchezo wenyewe wa fainali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa ndipo pazuri Ramadhani Mbwaduke, kwa faida yangu na mtazamaji wangu.
Na mtazamaji wako.
Ratiba namna ilivyo ndiyo hivi.
Yeah.
Mshindi wa Yanga na Stand United anakutana na mshindi wa JKT Tanzania au Pamba. Mshindi wa Simba Sports Club au Mbeya City anakutana na mshindi wa Singida Black Stars au Kagera Sugar. Baada ya hapo anayetoka juu na chini wanakutana. Tutegemee kuiona dabi ya Kariakoo.
Najua unamaanisha nini. Inawezekana tukaishuhudia dabi ya Kariakoo endapo tu hizi unazozielezea hapa, watani wa jadi wa Yanga na Simba washinde hizi mechi zao, kwa sababu kwenye makaratasi unachukulia poa, lakini hapana, tumeshashuhudia. Umetoka kuzungumza muda sio mrefu, surprises zinatokea, ndio, kwa sababu timu zina mikakati ya namna ya kucheza. Hizi Simba, Yanga, Singida Black Stars, JKT, Pamba, hizi zipo exposed sana, yani wapinzani wanazifahamu sana, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zimebahatika barani Afrika. Ligi kuu yake inaonyeshwa 100% na Azam Media. Kwa hiyo Stand United hapa wana faida zaidi kuliko Yanga, kwa sababu wanaitazama sana kindakindaki kwa muonekano wa ngavu wa Azam Media. Lakini Simba pia inatazamwa sana na Mbeya City kuliko Mbeya City inavyotazamwa na Simba leo hii, si ndio? Sasa unaweza ukashangaa pakatokea mshangao kuliko unavyotarajia.
Na wawili hao Stand United na Mbeya City ni kama hawana cha kupoteza mpaka hapa walipofika.
Yes, hizi wao ndo fainali, ndio kombe la dunia lao katika Thinking yao, katika fikra zao.
Katika michezo 8 iliyosalia tutaenda kwenye dirisha la usajili kufunguliwa, ni sehemu pia wachezaji wao kuweza kujitangaza.
Yeah. Kabisa, kuna malengo ya timu alafu kuna malengo ya mchezaji mmoja mmoja katika kujiuza. Unacheza na Simba, unacheza dhidi ya Yanga, ndo sokoni hapo. Kinangushi walikuwa Mbeya Kwanza, walipata nafasi wakapenetrate Yanga, sasa hivi kwa Mashujaa ni kupitia mechi kama hizi. Nimetoa tu mfano, mifano iko mingi. Lakini kwa safari jinsi ilivyo inatoa fursa sasa kwa hawa ambao hivi karibuni mjadala umekuwa mwingi, tunacheza tuchezi, ipo kwenye mamlaka, wenyewe wanajua ni kwamba yaweza zikakutana. Kufanya kwao vizuri katika hatua hii, kwanza washinde katika ile hatua hii, halafu amini kwenye hii ya Super 8, halafu kwenye nusu finali wakishinda wote tunaenda kushuhudia watani wa jadi tena. Kama huku wanabishana bishana bado maamuzi tutajua itakavyokuwa, lakini hii uhakika, vinginevyo mmoja ashindwe. Lakini kama wote wanafanikiwa au wote washindwe, ndipo hatutashuhudia dabi nyingine tena ya Kariakoo. Lakini wakifanya vizuri kwa vikosi walivyo navyo, kwa mabenchi ya fundi walio nayo, Fadlu Davids, unazungumza Hamdi Miloud, huenda tukashuhudia dabi nyingine tena. Hamna kukwepana hapa.
Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke kwa faida yako na mtazamaji wako.
Shukrani jazila. Kwa faida yako na mtazamaji wako, Ligi Kuu Tanzania Bara miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Naam, huyo ni Ramadhani Mbwaduke ametupitisha katika ratiba hii mpaka kufika katika hatua ya nusu fainali, lakini pia kama mambo yatakuwa vipi basi fainali itakuwaje. Sasa ni nafasi ya kuwatazama baadhi ya viongozi wa klabu hizi 8 zilizopo kwenye robo fainali wamezungumza machache baada ya draw hiyo kufanyika.
Draw ni nzuri kwa ujumla, ya wazi kabisa, kila mmoja ameona ilivyochezeshwa, lakini pia ukizungumzia mpinzani wetu Stendi, ni mgumu, hasa ukiangalia anafanya vizuri sana katika championship na mpaka kufikia hatua hii amevuka viunzi vingi sana.
Championship.
Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini tunatarajia msimu huu tena kutetea taji letu insha Allah.
Haijawahi kuwa mechi rahisi kati ya Simba na Mbeya City.
Mbeya City.
Haijawahi kuwa mechi rahisi tangu Mbeya City izinduliwe tuseme, kwa sababu Mbeya City na Simba, Simba ni mtu mzima kidogo kuliko, sio mtu mzima kidogo, mtu mzima hasa kuliko Mbeya City, lakini haijawahi kuwa mechi rahisi.
Mbeya. Mbeya City.
Kwa hiyo tunatazamia kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu atajalia Simba itaibuka na ushindi.
Unaionaje safari ya kwenda fainali, ile road map yenu?
Ngoja tumalize hii kwanza, maana tusianze kutengeneza kule hapa. Ngoja tutoe mwiba huu wa mguuni kwanza.
Huwezi kusema tunataka ubingwa wa ligi kuu, lakini tunaweza kupata ubingwa wa mashindano kama haya ya vikombe, kwa sababu lolote linaweza likatokea kwenye mechi ya mtoano. Unajua siku hiyo inategemea mtu anaamkaje tu. Unaweza ukamdandia mkubwa na ukamnyoa ukafika zako finali.
Mpo nyumbani
Watu wanakumbuka Lipuli wamewahi kucheza finali, nakumbuka Mbao wameweza kucheza finali, si ndio?
na Azam.
Hivi hivi tu watu waamini, unakuta wako nusu finali, wako finali.
Na
Kwa ni mechi ngumu kwa sababu sisi sote ni ligi kuu na sisi sote tuna mahitaji ambayo yanalingana kwamba hatuwezi wote kuchukua ligi kuu. Huko tumewacha wakubwa, lakini huku ndio eneo ambalo tunajificha, tunasema unaweza nikaibuka. Sasa mkikutana njiani hapa mnaanza kuegeana vigingi wenyewe, sio? So I hope it's going to be a good match kwa sababu ni ya ligi kuu na tutakuwa na mechi tatu za Pamba msimu huu. Tumecheza mechi ya kwanza pale Isamuyo, tumetoka sare. Bado hatujaenda kwao kwenye mechi ya ligi kuu. Alafu then watakuja tena kwa ajili ya shughuli hii.
CCM Kirumba.
Kwa hiyo ni mechi kubwa, ni mechi ambayo tunaipa umuhimu mkubwa sana.
Fainali unaiona kwako?
Ya sio mara ya kwanza JKT imewahi kucheza nusu finali na Singida na tukaondoshwa kwa kanuni za kubadilika badilika kiwanjani. Ilikuwa mechi tough na tulichezea Singida.
Draw ni nzuri, nadhani kama waliotangulia wamezungumza kwamba imekuwa na uwazi na ni jambo zuri kitu kinapokuwa kwenye uwazi, na timu ambayo tumepangiwa nayo ni timu nzuri. Timu nzuri, tumeona matokeo yake ya karibuni hapa yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana, lakini tutajipanga kwa sababu ili uweze kufika mbali lazima ukutane na ushindani ili uweze kufanya vizuri na uweze kufika sehemu ambayo unastahili kufika. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni mechi yenye ushindani, mechi ambayo itakuwa ni nzuri na tunategemea kufika mbali zaidi. Ingawa nimeona mzee Kisiwa hapa namtamani.
Ni baadhi ya viongozi wa timu ambazo zimefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali wakizungumza matarajio yao kuelekea kile ambacho wanakiendea. Lakini kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii tulikuuliza swali hili hapa: draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, mambo hadharani, nani kutoboa fainali msimu huu?
Swali lilikuwa ni hilo hapo, si vibaya sasa nikakusomea kile ambacho umeweza kutuandikia katika upande wa comment. Tuanze na Facebook. Glory Daniel kutoka Dodoma anasema kwa sasa huwezi kusema nani anatoboa kwenda fainali kwa sababu timu hizi za championship wameonyesha ushindani mkubwa sana, na kwa kila timu matamanio yao ni kuingia fainali. Kwa sasa siwezi kusema nani anatoboa fainali, maana lolote kwenye mpira linaweza kutokea. Emmanuel Mtinya anasema timu zenye uzoefu zina nafasi kubwa, lakini soka halitabiriki. Mashabiki wanatarajia mechi za kusisimua, mbinu kali na vipaji binafsi vitakavyotokea macho ya wengi, vitakavyoteka macho ya wengi. Wakati Joseph Masoloa Kailo wa kutoka Mtwara huyu anasema yeye anawapa nafasi Yanga na Singida kufika fainali katika kombe la CRDB Bank 2025. Haya ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti yetu ya Facebook. Lakini Instagram Azam Sport, Azam TV Sports Chata Black TZ anasema kwake yeye anaona dabi ya Kariakoo ikikutana tena fainali kwa msimu huu kwa sababu timu zote mbili zina nafasi ya kufika fainali, ingawa kwenye mpira lolote linaweza kutokea, lakini kwa nafasi kubwa ni Simba na Yanga ndio wanaweza kukutana fainali. Wakati George Ngumbi kutoka Iringa mitaa ya Migoli anasema kiukweli fainali ni Yanga na Mbeya City, maana hii Yanga ya sasa ni tofauti na zamani, ila kwa Mbeya City nayo ina nafasi sana ya kushinda, wapo vizuri sana na hitimisha hivyo. Lakini Goligota Mugabe Mkono wa GGM Unit Geita anasema kwa ubora wa ligi zote hapa Tanzania, Yanga Sports Club ni bora zaidi na ndio itakayochukua kombe hilo, japo Simba wanalihitaji kuliko chochote, ila hawana mshambuliaji mwenye kubadilisha matokeo. Haya ni maoni kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Lakini sasa tutazama alichotuandikia X, zamani Twitter. Athumani Mgisa Simba Damu wa kijiji cha Mwaru Singida anasema timu zilizoingia robo fainali zote ni nzuri. Nikirudi kwenye swali la msingi, timu itakayoingia fainali ni Simba na Yanga kwa sababu wana uchu wa mafanikio. Wakati Yohana wa Mufindi Iringa anasema anaiona Kariakoo Derby kwenye mashindano haya ya CRDB Bank sababu road to final imekuwa nyepesi sana kwa hii miamba miwili, yani Yanga versus Simba. Wakati ZB_TZ anasema timu yake Kagera Sugar anaamini itatoboa na kuingia nusu fainali. Kila laheri kwao. Hayo ndiyo maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu, kama ambavyo tulikuuliza ukatujibu, nasi tumeweza kukusomea hapa. Lakini sasa tuwageukie wananchi Yanga. Kikosi cha Yanga kimerejea jijini Dar es Salaam kikitokea mkoani Tabora ambako waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya wenyeji Tabora United hapo jana na kuendelea kukaa katika usukani kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mwandishi wetu Idrisa Rajabu anakuja na taarifa kwa kina.
Kikosi cha Young Africans tayari kimerejea jijini Dar es Salaam kutokea mkoani Tabora mara baada ya jana kupata ushindi wa mabao 3 dhidi ya Tabora United, na kama unavyoweza kuona hivyo wachezaji ndio wanavyotoka hapa ndani ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Young Africans tayari wana alama 61 mpaka sasa katika michezo yao waliocheza 23 wakiwa katika nafasi ya kwanza. Hao ni nyota wa Young Africans ambao wametoka Tabora na hivi sasa wanaelekea kambini kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa Jumatatu April 7 katika dimba la KMC Complex. Lakini pia ukumbuke tu mwezi huu wanajiandaa na dabi ya Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC ambayo itapigwa kule Chamazi Complex April 10. Kutokea hapa International Airport Julius Nyerere, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Mara baada ya ripoti hiyo ya Idris Rajabu tunapata mapumziko, lakini kabla ya kuelekea huko si vibaya nikakufahamisha kile ambacho tutakishuhudia mara baada ya kurejea. Ongezeko la timu fainali za kombe la dunia lazua mjadala mpya. Na CCM Mkoani wakidhi vigezo na sasa ruksa kutumika. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara msimu wa 2024-2025 inaelekea ukingoni, wakati ambapo watani wa jadi Simba na Yanga wamepishana mechi moja tu, ikiwa imesalia michezo 7 kwa wananchi Yanga na michezo 8 kwa Simba Sports Club. Baadhi ya mashabiki wa timu hizo mbili wametoa maoni yao kuelekea mbio hizo za ubingwa kwa timu zao.
Mimi nadhani ubingwa bado, kwa sababu mechi zimebaki kama sisi tumebakiza mechi kama 7 hivi. Nadhani mechi 7 zina kama point 18, 18, 21. Kwa hiyo kwa kusema sasa hivi kwamba bingwa kajulikana ni nani bado, lakini katika timu ambazo tunazocheza nazo vile vile ni ngumu, kwa sababu kuna timu zinashuka daraja, kuna timu zinahitaji nafasi ya kujikwamua kukamata hata nafasi ya tatu au ya nne. Kwa hiyo mimi nadhani ligi bado, lakini sisi mbio zetu za ubingwa bado ziko pale pale.
Asilimia 99 Yanga anachukua. 99 Yanga anachukua bingwa. Umeona ni bingwa ambao wa misimu yote na mpaka mama aondoke madarakani. Kwa sababu yani katika makutano yote kati ya sisi na mdogo wetu tunakutana mara nyingi sana, lakini mara zote tunakutana naye tunakutana mara moja mara pili tunatoka sare. Lakini sasa hivi tushampiga mara nne mfululizo. Na hii sasa ikija tena tunampiga tena. Yaani kwa maana hatumwachi salama.
Simba kama Simba, yani sisi tumejipanga mwaka huu kuchukua ubingwa wa NBC. Yani kwa msimu huu, yani inyeshe mvua liwake jua, sisi msimu huu tunachukua, na tunajua kama ligi ngumu, ila tutapambana.
Sisi ni bingwa blaza, sio leo tu, sio hili tu, sisi ni bingwa. Na ndio maana hata wenzetu walikimbia, walijua, yani walijua kinachokwenda kuwapata, walishajua muda mrefu, ilikuwa lazima akandwe 8 au 6. Mimi nawaambia wana Yanga, wakipanga tarehe ya kucheza, twendeni uwanjani, wala nitakao tukawashone sana sana, tukawashone kweli kweli.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaanza safari usiku huu kurejea Dar es Salaam kikitokea Cairo nchini Misri. Ni baada ya kukamilika kwa kibarua chao cha kwanza cha robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambako walipoteza mabao 2-0 mbele ya wenyeji wao Al Masry katika uwanja wa Suez. Kikosi hicho kitawasili alfajiri ya kuamkia kesho kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na Jumatano Aprili 9 saa 10 kamili jioni mnyama atashuka tena dimbani Benjamin Mkapa kuialika Al Masry kwenye mchezo wa marudiano kuamua nani atatinga katika hatua ya nusu fainali. Mara baada ya Simba kupoteza katika mchezo wa raundi ya kwanza wa kombe la shirikisho hatua ya robo dhidi ya Al Masry ya Misri, baadhi ya wachambuzi wametoa maoni yao nini kifanyike kwa Simba ili kuhakikisha wanavuka katika hatua hiyo.
Simba ndo ana performance kubwa kuliko vilabu vyote hivi ambavyo vipo katika haya mashindano, vyote hivi unavyoviona. Kwa maana yake kwanza anatakiwa ingie na hiyo kwamba yeye ndio club bora kuliko Al Masry. Shaba mzuri eh? Aingie na hilo kwamba anacheza katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo Simba ana rekodi nzuri kuliko klabu yote kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Tatu, angalia kwamba namna alivyo maintain. Unajua kufika robo finali hata kama uendelee mbele si jambo jepesi. Vipo vilabu vya watu vimeshuhudia vinaishia makundi tu kila mwaka. Robo havifiki. Shaba mzuri. Kwa hiyo tu. Haya mambo matatu akiyazingatia yatamtoa pressure. Na la nne, atazame tazama namna ya mchezo ulivyocheza kule Messi. Waangalia wapinzani, licha ya kusema wapinzani wagumu, lakini hawakuonesha ugumu wao kwamba Simba hawakufika hata kwenye boksi la Al Masry.
Kitu ambacho nakiona kwa Simba, kwanza hiyo deficit ya mabao mawili ambayo anatakiwa aweze kuirecover. Manake tunasema kwa njia nyepesi ya kupita moja kwa moja, Simba anahitaji goli tatu. Sasa kwenye kuzihitaji hizo goli tatu, ukitazama ndilo eneo ambao unarudi sasa na unaanza kuangalia wachezaji wa safu ya ushambuliaji kwa kile walichokifanya jana. Hiyo tarehe 9 mwalimu anatakiwa kufanya kitu gani? Inawezekana kwa level ya mtu kama Kibu Dennis, level ya mtu kama Mpanzu, Leonel Ateba, ukimwangalia mtu kama Mukwala, inawezekana saa hizi mwalimu ikawa ngumu kuwafundisha namna ya kufunga. Isipokuwa tu mwalimu ambacho anatakiwa akifanye ni kuwaweka sawa kisaikolojia na kuwarudisha kwenye basics, kwenye maeneo machache tu. Composure ukiwa kwenye maeneo ya lango la mpinzani, namna ambavyo mta create nafasi, utulivu kwenye kufanya execution, ndio kitu pekee ambacho nakiona.
Kocha mkuu wa Mashujaa FC Salum Mayanga ameeleza matumaini makubwa ya kikosi hicho kipya kwake kufikia matumaini ya kupambania kusalia ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huku wachezaji wenyewe wakisema ni muda wa kupambana kufa au kupona kutafuta matokeo chanya kwenye kila mechi watakayocheza. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo kutoka Kigoma.
Ni katika uwanja wa Ahlbaiti katika manispaa ya Kigoma Ujiji ambako timu ya Mashujaa FC imekuwa ikijifua hapa kuelekea katika mashindano yake kombe la ligi kuu NBC kwa maana ya Tanzania bara.
Ni chini ya kocha Salum Mayanga ambaye ni kocha mpya baada ya Mohamed Abdalla maarufu Baresi kufungashwa virago. Hapa Mayanga pamoja na wachezaji wake wanajaribu kuweka tathmini pana ya kile ambacho kiko mbele yao.
Nikili muda mfupi, lakini vijana nimewaangalia, nadhani tutakwenda vizuri. Sina wasiwasi na hilo kwa sababu nimewaona ni wepesi kuelewa na wepesi kufanya. Kwa hiyo matumaini yangu tutacheza vizuri na kwa ushindi pia.
Kiujumla tumeridhika na mazoezi ya mwalimu na kila mchezaji anayapokea. Kwa upendo wetu, kwa umoja wetu sisi na upendo ambao tunauonyesha kwa mwalimu, tunashirikiana kwa pamoja kuweza kuikamilisha hii vita ya kwenda kumaliza ligi salama.
Kikubwa anachohimiza sana ni matokeo, kwa sababu ukiangalia hatuko nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo yeye mwalimu na sisi wachezaji, michezo yetu tunaitazama ni pointi 3 tu, hamna excuse nyingine. Kwa hiyo ni kupush zaidi ili kuweza kupata pointi 3, hamna kitu kingine zaidi.
Ligi imebaki mwishoni, zimebaki mechi 7. Kwa hiyo tunahakikisha ku maintain timu yetu ibaki sehemu nzuri, kwa sababu timu yetu haiko sehemu mbaya, haiko sehemu nzuri. Kwa hiyo tunataka tumalizie vizuri.
Yeyote anaocheza anacheza kwa niaba ya Mashujaa. Kwa hiyo na imani mpira ni nafasi ya kila mmoja, atapata nafasi ya kucheza ili kuipambania timu ipate matokeo. Tunachowaomba washabiki wetu waje kuendelea kutusapoti. Naamini kwamba wao ndo washabiki wetu na wachezaji wa pili wa 12 wanatusapoti na wanatugea nguvu. Naamini wao wakija basi na sisi tunapata kupata motisha kubwa.
Awali matamanio yao kabla ya ligi kuanza ilikuwa angalau kushika nafasi ya 4, lengo ikiwa ni kushiriki katika michuano ya kimataifa, hatua ambayo hadi sasa pengine ni ngumu na haionekani kutoa mwanya na matumaini. Lakini yote kwa yote, mwisho wa ligi itabainisha ikiwa wako katika nafasi gani. Jacob Luvilo, Azam Sports, Kigoma.
Timu ya Tabora United imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ikijiandaa jioni hii kuanza safari ya kuelekea jijini Mwanza kuifuata Pamba Jiji kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utakaopigwa Aprili 5 katika uwanja wa CCM Kirumba. Tabora United inakwenda kupambania alama tatu ugenini huku ikiwa tayari imejeruhiwa vibaya na mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, wananchi Yanga. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Naam, baada ya matokeo dhidi ya mchezo wa Yanga ambao ulipigwa katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, ambapo Tabora United ilikubali kichapo cha chuma 3-0 katika uwanja huu wa nyumbani. Tabora United wamerejea tena hapa uwanjani wakijifua vema kuelekea katika mchezo dhidi yao na Pamba Jiji ambao utapigwa huko jijini Mwanza. Nimezungumza na afisa habari wa Tabora United Christina Mwagara.
Kimsingi jana tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Young Africans, lakini bado haitutoi katika ule ubora kwa sababu ni mechi zote ndo zile zile tunakwenda kucheza, tofauti tunakuwa ni viwanja. Lakini ukiangalia Pamba Jiji wamekuwa na wakati mzuri sasa hivi. Lakini pamoja na wakati mzuri wa kwenye matokeo, lakini pia bado kwenye nafasi hawako vizuri. Kwa hiyo tunajua tunakwenda kwenye mechi ngumu nyingine ambayo tunakwenda kucheza, na matarajio yetu sisi tunahitaji kupata ushindi. Na siku zote timu bora huwa haipotezi mechi mara mbili, huwa inapoteza mechi mara moja. Tumepoteza jana dhidi ya Young Africans, haimaanishi kwamba tutakwenda Mwanza kwenda kupoteza tena, hapana. Tutakwenda Mwanza kwenda kupambana, pamoja na kwamba tutakuwa ugenini na pamoja na kwamba tunajua mechi itakuwa ngumu, kwa sababu Tabora tunachokipitia kwa sasa hivi, timu ambazo tunakutana nazo zenyewe zinajipambanua zisishuke daraja ama zisicheze playoff. Kwa hiyo unaweza ukaona Pamba baada ya mechi yao wamecheza kwao, wametoka sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo lazima watakuwa na ule hali ya kusema kwamba wanahitaji pia wao wapate ushindi.
Baada ya hapo, Christina Mwagara amerejea tena kwa mashabiki wake na kuwataka kuendelea kuipa sapoti timu yao.
Kwa hiyo tukiwa tuna matokeo rafiki tuna furaha, tukiwa hatuna matokeo rafiki pia lazima tufurahi, kwa sababu siku zote unatakiwa kujipa nguvu zaidi. Kwa maana sisi tukisema sasa tukae tunyong'onyee, sasa tunungunike, tafsiri yake ni kwamba tutashindwa kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sababu ile mechi tayari imeshapita, mechi ambazo hatukufanya vizuri zimeshapita, ina maana hizi ambazo ziko mbele yetu ndio tunataka tuzitazame zaidi. Tutazame mechi dhidi ya Pamba Jiji tukapata ushindi, na tunaomba sapoti nyingi mashabiki zetu kama ambavyo mmekuwa mkitusapoti kila siku, na tunaamini mashabiki zetu wako pamoja na sisi bega kwa bega mpaka msimu huu unakwenda kumalizika.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwa Juma Kapipi, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea bado yapo mengi ukifahamu hapa katika Mshike Mshike.
Karibu tena katika Mshike Mshike, bado uko na Akida Kilango. Baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo FC, uongozi wa Pamba Jiji FC umesema yaliyopita si ndwele, wanayoyaganga kwa sasa ni mchezo wao dhidi ya Tabora United unaotarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Jumamosi hii.
Matokeo ya jana dhidi ya Namungo sio matokeo mazuri kwa sababu mbalimbali. Moja, tulikuwa tuko nyumbani. Mbili, ni uwiano wa tofauti ya alama kati yetu sisi na wenzetu kwa maana ya jana Namungo, sio? Lakini sisi kama timu ya mpira wa miguu tunaheshimu siku zote matokeo ya mpira wa miguu. Tulichokivuna jana ni matokeo ya mpira wa miguu kulingana na vile ambavyo tulicheza mchezo wa jana na approach ya wenzetu. Sasa yale matokeo ambayo tumeyapata jana yanatupa alert, yanatuambia kichwani tunatakiwa kuamka zaidi mapema ili kuhakikisha hali isiwe mbaya zaidi ya hii ambayo ipo. Kwanza tuna mechi ngumu ambayo inakuja ya ligi siku ya Jumamosi dhidi ya Tabora United, miongoni mwa michezo migumu mizito.
Naam, na sasa tuelekee pale Tanga rasmi. Sasa uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga ruksa kutumika kwa ajili ya mechi mbalimbali ikiwemo za ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Kupitia taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF imethibitisha kuruhusiwa kwa uwanja huo baada ya kujiridhisha na ukaguzi wa marekebisho yaliyokidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Uwanja huo ulifungiwa kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ikiwemo eneo la kuchezea kwa maana ya pitch. Na hivi karibuni kabla ya mechi yake ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Morocco, timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars iliyotumia uwanja huo kama sehemu ya kufanyia mazoezi kabla ya kuondoka nchini kuelekea Morocco. Wasimamizi wa mchezo wa mbio za vikwazo hapa nchini OCR wamekutana kupanga mikakati maalum ya kuhakikisha mchezo huo unatambulika haraka katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa sasa hivi tumekutana management yote ya OCR katika kujadili juu ya taswira ya mbele zaidi, ambayo taswira ambayo ya sasa hivi ni ya kuandaa event za mwezi wa 4 na event endelevu.
Na lengo kubwa ni kuweza kupeana matukio ambayo tunaelekea kuyafanya kuanzia mwezi wa 4.
Katika huu mwezi wa 4 tunategemea kufanya event kila Jumamosi, ambapo tutakuwa tunaalika taasisi mbalimbali waje katika event hii ya mbio za OCR kwa ajili ya kuelewa huu mchezo na kucheza pia wakipenda.
Kwetu Tanzania ni mchezo ambao unaokuja kwa sasa hivi. Kwa wenzetu umeshakuwa mkubwa. Kwa lengo na mazumuni kwamba kuja kuutambulisha na kuweza kusapoti au kuja kuungana na wanamichezo kwa ujumla na wadau. Kwa hiyo tumekutana kamishna zote kwa makusudi ya kuwa kupeana majukumu, mikakati.
Kisha mshike mshike tulitazama hili. Timu za Kwara FC na Castilla FC zimefanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano ya Bi Mkubwa Ramadhani Cup 2025 baada ya kushinda michezo yao ya robo fainali kwenye uwanja wa Uzunguni uliopo Boma Ng'ombe Hai mkoani Kilimanjaro. Kwara FC imetinga nusu fainali baada ya kuifunga Half London FC kwa penati 4-3 baada ya kutoka suluhu ndani ya dakika 90. Katika mchezo mwingine wa robo fainali uliopigwa jana jioni, Castilla FC imeifunga Kilimo Halisi FC bao 1-0 na kutinga katika nusu fainali ya michuano hiyo. Bao la washindi limefungwa na Okocha Deus dakika ya 35. Nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo itachezwa April 5 mwaka huu kwa kuzikutanisha timu za La Masia dhidi ya Kware FC. Naam, na kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike, lakini kabla sijahitimisha, si vibaya nikakukumbusha kile ambacho tulikuwa nacho leo usiku huu. Wananchi Yanga Sports Club warejea mjini, waongeza tambo mbio za ubingwa ligi kuu ya NBC. Wadau wa soka Tanzania bado waipa nafasi Simba Sports Club kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Na ongezeko la timu fainali za kombe la dunia lazua mjadala mpya. Kufika hapo hakuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.